Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa mbali na hii dini Mwenyezi Mungu awaweke karibu, na sisi tuliokuwa ndani Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini wala asitupe mitihani katika akili. Mwenyezi Mungu atupe thabati katika imani, atuhuishe katika Uislamu, atufishe katika imani, atufutie dhambi zetu, atustirie aibu zetu, atutakabalie mema yetu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo, wenye waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Bado tuendelea na hadithi ya 24. Tumefika namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kuwa unavokuwa kwa waja wake ndivyo anavokuwa kwako wewe. Unavomlisha mwenye njaa na yeye atakulisha, unavomvisha alokuwa uchi na yeye atakuvisha, unavomsitiri na yeye atakusitiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ukarimu wake na upole wake, atuambia ya ibadi, enyi waja wangu, au enyi waja, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna billaili, nyinyi mwafanya makosa nyakati za usiku. Wa ana aghfiru dhunuba wanahari, na mchana. Na imetangulizwa usiku kwa sababu ndio yaanza siku, au imetangulizwa usiku kwamba mara nyingi dhambi zinafanyika usiku kuliko mchana. Na lau mtu akaulizwa suala, wanaofanya dhambi ile ile usiku na mchana wabaya zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni nani? Unajua katika kufanya dhambi kuna hali mbili. Kuna hali ya kufanya dhambi na kawa wewe hujali katika kufanya dhambi, hali ya kuifanya ile dhambi. Tatizo haliko tu katika kufanya dhambi, lakini lawezekana kuwa wewe wafanya dhambi na hujali kuwa wewe wafanya dhambi. Mfanya nini bwana? Mwenyezi Mungu ameweka kaida, dhambi yoyote ukiiona ni mzito ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu huwa ndogo, na dhambi yoyote ukiidharau kwa Mwenyezi Mungu huwa kubwa. Mimi nimefanya nini? Kuna watu fanya mambo, lakini ule afanya mambo ajua kuwa yeye amefanya mambo. Ya Rab, nimefanya dhambi kubwa. Ingawa waambiwa wewe usimwambie Mwenyezi Mungu mimi niliyofanya makubwa, mwambie mimi niliyofanya kwa upande wako wewe si chochote, kwa sababu wewe wasamehe kila aina ya dhambi. Sasa dhambi lazima iwe nzito kwako wewe, na kila dhambi kikuchoma ni alama ya kuwa imefutwa. Si uzuri kusahau dhambi, ni uzuri kusahau mema.
Ukijiona wewe wakumbuka mazuri tu uliyofanya, hukumbuki mabaya, jitahadharishe. Yani itahadharishe nafsi yako. Yatakiwa wewe mabaya saa zote uyakumbuke, na natapenda ifahamike, kukumbuka sio kutaja. Nikisema si uzuri kusahau dhambi, haimaanishi ni uzuri kutaja dhambi. Zitaje kwa nafsi yako. Sijui nitakuwaje mimi niliwahi kufanya kadhaa, sijui nitakuwaje niliwahi kukosea, sijui nitakuwaje, sijui nitakuwaje. Kiwa sitopata ndio msamaha, kwa sababu anadamu tauba. Kule kujuta wewe ukataja ukasikitika ni moja katika njia za kutubia. Ubaya ni kujigamba, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kullu nnasi muafa, kila mtu atasamehewa, illa almujahirun, ila wale wenye kudhihirisha madhambi, wenye kufanya madhambi waziwazi, yani wenye kujiproud. Njooni mahala fulani mtuone tunavotamba, na wewe wajua ni dhambi ile ndio kuifanya. Angalia wewe klipu yangu ya siku fulani nilivyo, ulizia mtu fulani nilivyomfanyia, nilivyomkorofisha. Wewe unijui mimi, wewe hujui tarehe yangu, mimi ni mbaya, mimi ni mkorofi, mimi ni mshenzi. Haya, kuna na Mungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mtu aweza kupata msamaha, ila yule mwenye kujigamba na dhambi. Kisha akasema wa minal mujahara, na yahesabiwa hii pia ni kujigamba na dhambi, afanye mmoja wenu dhambi, waqad bata wabata kad satarahu Allah, alale Mungu amemstiri. Unajua yule anayefedheheka si ujinga, na wewe ulostirika si ujanja. Waswahili hukwambia siku za nyani zikifika miti yote huteleza. Siku zote ule nyani ntabu na mimi kutafuta maneno Kimombasa, simezoea yondra moyo kwa moyo. Unaona, ukiona na yondra hakuna atakaye kufahamu. Siku zote ule nyani ile miti waiparaga atakavyo yeye, lakini leo imekuwa siku yake ya kifo, akipanda meshuka mpaka chini. Huu mti sina upanda siku zote. Siku zote barabara ile ile waipita wewe, lakini siku yako ikifika lile lile shimo ulikwepalo ndio kulifanya nini? Ukaliingia. Idha nazala alqadaru amiya albasar, qadari ikifika macho hayaoni. Asa lionalo jicho huaje likaingiwa na kidole? Ai, najitia kidole cha jicho, kwani wewe huoni? Lakini Mungu akikufika ile time, kile kinachoona ndio chakosa kuona. Sasa usijigambe, shenzi ule mjinga enda hoteli za duni duni bwana. Angetuambia sisi tukamjulisha mahala tunapojificha baba. Sisi tuna experience. Ha! Yani ana experience ya maasi, la haula wala quwwata illa billah. Haifai kujigamba na dhambi. Nataka kuvuta bangi, enda kuvuta. Ungetuuliza sisi mimi miaka 40 mimi sasa navuta bangi hakuna jua. Subhanallah. Husamehewi. Na utakuta baadhi ya wazee, samahani wazee, wale wazee ni watajao hawako hapa, si nyinyi. Utasikia mtu muombe, hey, uliza mimi nilikuwa jogoo mtaani. Hakuna kisichana ila likipelekea mikono. Mimi nilikuwa jogoo kitamba mimi mtaani. Hey, ulizia wewe utaambiwa alikuwa nani? Na sauti ubadilisha. Ya akhi, hakuna kujifakhirisha na maasi. Dhambi husamehewa maadamu hujajigamba nayo. Subhanallah. Haifai kujigamba na maasi. Kitu kibaya sana kujigamba na maasi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na utukufu wake na upole wake atuambie, enyi waja wangu, nyinyi mwafanya madhambi usiku, mwafanya madhambi mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi kazi yangu nikusamehe madhambi yote. Hakuna dhambi haisamehewi kwa Mwenyezi Mungu maadamu wewe utaomba msamaha, maadamu uko hai na wewe ukamuomba msamaha, lazima Mungu akusamehe. Labda ukosee namna kuomba msamaha. Sasa yeye asema fastaghfiruni, nitakeni mimi msamaha. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'ani, wa ana aghfiru dhunuba jamia, mimi na kwanza nasitiri. Katika sifa yangu kwa yule nitakaye kumsamehe humsitiri.
Na haimaaniki anaofedheheka Mungu hataki kumsitiri. Jamanini, hakuna dhambi mbaya kama kumfedhehi mwenzako. Na wacheni niwaambie kitu cha ukweli, wallahi kuna watu wameingia peponi kwa kufedheheshwa, kwa sababu ulimfedhehesha yeye akaleta toba. Ya Rabbi, nilifanya dhambi nikafedheheka duniani, na kuomba nisamehe na usinifedhehi wapi? Akhera. Wewe uliomfedhehesha ukasahau, umeingia kaburini umekumbuka, mimi nilimfedhehesha fulani sikutaka toba. Wewe kwa kumfedhehesha mwenzako, yeye alitubia, wewe sasa waadhibiwa kwa dhambi za kumfedhehesha mwenzako. Kuna watu tele waadhibiwa dhambi inaowaadhibu wao ni fedheha za kuwafedhehezi wenzao. Sasa Mwenyezi Mungu asema mimi kazi yangu ni kustiri, na nikistiri nasamehe. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu yuwafuta dhambi zote. Na aya nyingine akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Ukifa wewe wamshirikisha Mwenyezi Mungu, umekufa ni mchawi, umekufa ni mushrik, umekufa wewe waabudu wasokuwa Mwenyezi Mungu, umekufa kwenye hali hiyo, hakuna namna ya kupata msamaha. Lakini hata kama ni mchawi, ukarudi kwa Mola wako, ukataka toba ya ule uchawi ulikofanya, ulikuwa mshirikina, ukarudi kwa Mola wako na wewe ni hai, ukataka toba, ulikuwa ukimkufurisha Mwenyezi Mungu, ukarudi na wewe ni hai, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe anaposhirikishwa na ule anayemshirikisha hajaacha ule ushirikina, Mungu akusamehe. Lakini wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, husamehe isokuwa shirki. Hii aya ina maana twaweza kumwombea msamaha mtu maadamu hakufa ni mshirikina, Mungu akamsamehe kwa kuombea sisi msamaha. Lakini alokufa ni mshirikina, hata tukamwombea msamaha hasamehewi. Aya hizi mbili hizi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia na inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, imepokewa na Ibn Abbas asema alikuja Wahshi. Wahshi huyu ilikuwa ni mtumwa amemilikiwa na watu wa Makka. Aliletwa ani, yani maksudi, ili ende akamuue Hamza ami yake Mtume, kwa sababu Hamza alimuua Umayya, alimuua Utba. Kulikuwa kuna Utba na Shaiba na Rabia. Rabia ndo alipambana na Hamza. Rabia mmoja katika hawa tatu waliuawa katika vita vya Badri, na hawa ilikuwa ni katika swanadidi Quraish, ni mataikuni ya Kikureishi. Hindu mke wa Abi Sufyan, babake ameuawa na ndugu yake na ami yake, ataka kulipa kisasi, asema lazima na mimi Hamza nimuoneshe. Wakamuita huyu Wahshi, akatrainiwa huyu Wahshi, akaambiwa ukimuua Hamza wewe utakuwa huru, utapata freedom. Wahshi akaona opportunity, na Wahshi alikuwa ni mtu hodari wa kusukuma mikuki, kuna mishale na mkuki, kwa hodari sana kwa mikuki, ametrainiwa vizuri sana Wahshi. Zikaja vita vya Uhud, yeye akapewa kazi, hana kazi ingine ni kumtafuta Hamza peke yake, na kweli akamtafuta Hamza. Hamza alikuwa amevaa dir'i. Dir'i ni nguo ya chuma inafinika, lakini Hamza alikuwa kwa ni mtu ana tumbo. Sasa kuna sehemu una uwazi, ikawa yeye atafuta hiyo sehemu wazi azunguke, akampiga upande hunu, na ule mkuki ulikuwa umejazwa kila aina ya sumu zijulikanao ulimwenguni wakati ule umetiwa, manake hata ukimkwaruza afe. Kweli akafa. Lilimwathiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sana tukio alofanywa Hamza.
Manake Hindu baada ya kumuua Hamza hakutosheka, alimwambia Wahshi, pasua, nataka ini lake. Hamza akatolewa ini, haikumtosha, akamkata mashikio, akamkata pua, akamkata midomo. Hamza ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kizazi, lakini ikawa pia ni ndugu yake Mtume kwa sababu walinyonya pamoja. Sio pamoja kwamba huyu akinyonyeshwa, Hamza ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alomnyonyesha Hamza ndio alomnyonyesha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Hamza ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikasirika mpaka akatokwa na maneno kusema kwamba na mimi la immakkani Allahu minhum la umathilannahum, mimi siku na mimi nikiwapata nitawafanya vinyago kama hivi, kata kata mashikio, kata kata pua. Akakatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila akikaa, Wahshi anamjia katika fikra zake, mawazo yake. Wahshi akapata habari kama hini. Wahshi akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa upande ambao kwamba Mtume hamuoni, akamwambia ya Muhammad, ataituka mustajiran faajirni hatta asma'a kalam Allah, nimekuja kutaka jiwar. Zamani ilikuwa mtu wa Mombasa hawezi kwenda Malindi mpaka apate mtu wa Kimalindi amwambie wewe njoo, utakuwa mi mwenyeji wako, kisha mi nitatangaza, jamanini, huyu fulani ni mwenyeji, mi ndo mwenyeji wake. Kwa hiyo hakuna ruhusa mtu kufanya nini? Kumgusa. Amgusa huyu amenigusa mimi. Hii yaitwa jiwar. Wahshi akamjia Mtume swalla sallam akamwambia, mimi nataka kuingia kwenye jiwari yako wewe Muhammad, nipate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamuuliza wewe nani? Akamwambia mimi ni Wahshi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu, kad kuntu uhibbu an araka ala ghairi jiwari, mimi nilikuwa natamani usiwe kwenye, yani usiingie kwenye himaya yangu, ingie kwa himaya yote, lakini maadamu umekuja kwangu mimi, fa anta fi jiwari hatta tasmaa kalam Allah. Wewe uko kwenye yani sijui mtaitaje, sisi huita yani wewe ni mgeni wangu mpaka uyasikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam akamsomea aya walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Wahshi akaisikia hii aya akamwambia, mpaka manake kuanzia hapo mpaka ila muhana, kazisikiza hizi aya akamwambia faqala qad fa'altu hadha kulluhu ana fi jiwarika hatta asma'a kalam Allah, nimekubali sharti zote zilizomo ndani ya hii aya. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina rabbana asrif anna adhaba inna adhaba asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana innaha sa'at mustaqarran. Ndo mwisho. Zikaendelea zile aya, mimi nimeruka hapo, maana sasa yao zimenikimbia. Almuhimu, alipokubali ikateremka aya nyingine, illa man taba, ila yule ambaye kwamba atatubia, wa amana wa amila amalan saliha. Huyu Wahshi akamwambia, ya Rasulullah, mimi naona kuna sharti hapo, henda mimi sifanye amali ambayo kwamba itakuwa yakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi niko kwenye ujirani wako, nitaka kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Ikashuka aya nyingine, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wahshi aliposikia hii akasema, fala'alli mimma la yasha, henda mimi sio yule amtakaye Mwenyezi Mungu kumsamehe, takuwaje sasa? Ana fi jiwarika, mimi niko kwenye ujirani wako, hata asmaa kalam Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo akashusha tena aya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu. Wahshi akasema sasa nimekubali, mimi nasilimu.
Akasilimu. Imekuja katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliwahi kumwambia kwamba, lakini wengine wameidhoofisha hii riwaya na yaekelea udhaifu zaidi kuliko kusihi, kwamba kila ukiweza kukaa mbali, manake naogopa kukumbuka lile donda ulolitia kwa Wahshi. Lakini huyu huyu Wahshi ndiye alikwenda kumuua Musailamatul Kadhab. Akasema alhamdulillah, natarajia kwa kitendo nilomfanyia Hamza, kwa hichi kitendo cha kumuua Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab ni mtu alitokea sehemu za Najdi, sehemu za Riyadh huko, akadai utume wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena akamwandikia na barua Mtume, akamwambia hey, hii ardhi tugawanye, wewe shika huko na mimi nitashika huku. Kuna watu majeuri, waona mitume wataka, yani we gavana huko, mimi gavana huko. Hey, mambo ya kushika ardhi, mimi nimekuja nataka ardhi mimi. Mtume alimjibu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innal ardha lillah yarithuha man yasha wal aqibatu lilmuttaqin. Ardhi ni ya Mungu, humpa mtakaye, mwisho mwema ni kwa wale anayemwogopa. Mimi sina ardhi wala wewe huna ardhi. Alo tena kwa upendo tugawanyiane. Sikia, ulisikia ipigwa ndiki ugawanywe ardhi? Sasa huyu aliuawa na nani? Na Wahshi. Sasa ona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fastaghfiruni, takeni kwangu mimi msamaha. Na ndio katika Uislamu ukifanya dhambi, ikiwa ile dhambi ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, hufai kwenda kumuelezea yoyote, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ile dhambi yafungamana na mja, umemkosea mwenzako, kabla hujamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, lazima umtake msamaha yule. Umemdhulumu mtu, umemtukana mtu, umemvunjia heshima mtu, nenda kumwambia samahani bwana, mimi nimekukosea, mimi nimekudhulumu. Umechukua mali ya mtu. Ya akhi, usichukue haki ya mtu ukenda umra, ukenda hija, kazi ya bure, kazi ya bure. Angalia haki, kuna aina mbili. Kuna haki inayofungamana na Mwenyezi Mungu, hii haina masharti. We rudi kwa Mungu, Mungu atakutakabalia. Haki ikifungamana na waja, lazima mwanzo, lazima utake kutoka katika madhalimi, lazima utake kutoka katika ile dhulma uliomfanyia mwenzako kabla kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na hata ukarudi vipi kwa Mwenyezi Mungu kama hujamregeshea. Na kuna watu wengine yataawaluna, hujipumbaza kwambia pesa zenyewe mwenyewe alikuwa pesa za kuuza unga, za kuuza. Yahi, tujalie mtu uza tembo, ndio ita tembo nyinyi hapa Mombasa, pombe, whisky, ndio wengine hawa, alhamdulillah vingi. Mimi pia hiyo whisky Mungu wala sitaki kuiua, husikia tu kuna whisky, whisky sijui wine. Wine Kiarabu iko wapi? Ni wine au ni wine? Ah, maina ni hayo wine. Almuhimu mtu uzanya bangi, mtu uzanya kokeni, mtu uzanya au mtu hujizanya yeye, mwanamke hufanya uzinzi, sawa, jija naume khanifi lajiuza, limekusanya senti, ni dhambi si dhambi? Senti amezipata kwa dhambi, hakupata kwa dhambi? Wewe ukanena a ngoja nikamuibie zile senti, ni dhambi, lakini hakuziiba. Tunataka tuelewe, zile pesa ni dhambi kwa namna alivyopata, lakini ni haki ya nani? Yake yeye, hakuiba. Ukimtukulia umemuibia, lazima mregeshe. Sema pesa zenyewe za barnamiji za kuleta unga, yualeta maunga kweli, namuibia na mimi cha haramu chamalizika kiharamu. Wewe alokuambia utakwenda chomwa wewe, usijilie tu. Au seme yeye wauzia watu mirungi tu, pesa zenyewe za la haki yake. Yale madhambi afanyao yeye na nani? Wajua kuna pesa haziwezi twahirika, haziwezi twahirika. Mfano sitaki kujipiga mimi mfano. Nyinyi wewe si mnataka kunisikiza darasa? Kubalini niwapige mifano. Mimi nitapiga mfano wa kuoa tu peke yangu. Kufa kufa, kugongwa gongwa ni nyinyi huko. Kuoa mimi.
Jamaa basi sio hata kwa mifano. Sasa mtu ameiba pesa. Sawa? Maadamu umeiba zile pesa, hakuna ndia ya kuweza kuzitahirisha zile pesa mpaka umregeshe mwenyewe. Hakuna. Usisikie. Maadamu umeiba pesa, hakuna ndia ya kuzitahirisha zile pesa mpaka umregeshe mwenyewe. Mimi si mimi. Mwingine tuonene hapa, kuna mtu aitwa Khalid hapa. Hapa kuna mtu hapa? Hakuna, mimi nimemweka tu. Kuna mtu, tujalie kuna mtu aitwa Khalid hapa. Khalid Khalid amefanya biashara za haramu. Mungu awahifadhi na wafanyao, Mungu ajalie watoke. Manake hucha kutaja jina mimi. Naweza kutaja mtu akwambia amenikusudia mimi, na mimi sikukusudia, nimepiga ni mfano tu. Sasa afadhali Khalid tumeshibana mimi na yeye. Si ngasi Khalid ule, ni Khalid mwingine hapa. Au tutaje jina haliko, jina gani? Ambao Nchwai Nchwai Nchundre. Sawa, Nchwai Nchwai Nchundre alikuwa kazi yake akizanya unga, akizanya bangi, akizanya tembo na nini tena nyingine. Yaani hakuna biashara haramu ila alifanya nini? Akifanya. Tuko hapa. Tuko hapa. Akifanya riba, biashara riba, akikopesha watu, lakini mkopo wa riba ni haramu, si haramu? Lakini zile pesa alozipata amempokonya mtu? Zile pesa zote alozipata ni haramu. Ana bilioni 1 dola. Ile bilioni 1 yote ni ya haramu. Je, yaweza kutahirika? Naam, yaweza kutahirika. Kinyume, fulani amemjepea mtu 1000, hakuna ndiye ya kutahirika. Ndiye ya kutahirika kufanya nini? Kuregesha. Lakini hii bilioni 1 ameipata kwa njia ya nini? Haramu. Sio njia ya magendo. Manake kuna tofauti ya haramu na magendo. Magendo manake wewe umeleta malori kutoka Somalia ya mchele bila kulipia ushuru. Hiyo magendo, si haramu. Hiyo wewe na nani? Serikali. Umevuja, lakini sikufundishi mimi simo. Mimi katika kuelezea baina ya madhambi na kuna madhambi au hakuna madhambi, sijakwambia fanya kazi hiyo. Sasa hii bilioni 1 nitaitahirisha vipi? Nikisema hii yote bwana mali ya haramu itowe, utakufa maskini. Ni kweli si kweli? Sasa bila shaka mtu mwenye bilioni 1 maisha yake huishi maisha ya raha, hali hana maisha wali deni mtuzi kardha, hana, atakuwa na maisha nyumba nzuri nzuri. Sasa wewe umwambie zitoe zote hizo sadaka kwa sababu za haramu, uande tena alifu kwa kijiti. Atakwambia bwana sitaki tena Uislamu. Umeona? Atakwambia bwana kama mambo namna hiyo, yani mimi nirudi tena nianze tena kugonga korosho, nauza korosho nibebe taya ya njugu kwenye stage, karanga karanga, mayai chemsha. Sasa afanye vipi? Hii bilioni 1 wewe kopesha kwenye hii bilioni 1. Pesa ngapi wazitaka? Mimi nataka hii bilioni 1 ndo nifanye biashara. Kopesha. Mmekopesha kwa nani? Mmekopesha kwa community. Wako wapi community? Wewe umekopesha kwa community, anza biashara, lakini wajua community ya kudai wewe 1 billion. Kila ukipata toa rasilimali, faida kwa community, gawanya mpaka imalizike ile 1 billion, umeyatahirisha ile mali. Ni mali kutahirisha. Ama zile dhambi za kuzanyia watu unga, za kuzanyia watu hizo masala mbali. Sisi tunazungumzia ile pesa namna ya kuitahirisha. Tumefahamu hapa tofauti baina ya mali yalotumwa kwa haramu na mali yalotukuliwa kwa njia ni vitu tofauti hivi. Mumefahamu tofauti yake? Sasa ametukua mali kwa serikali, Na wako wengi hawa. Hawa ndio wengi. Mtu amepiga dharba kwa serikali, si ndio? Kwambia mali ya nini? Mali ya umma. Mali ya umma. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma maswahaba kwenda kwenye vita. Yule sahaba aliporudi akaja na mali pa kwa Mtume. Ya Rasulullah, haya. Mtume akamuuliza, na hizo? Sema hii zangu. Ah, zako vipi? Asema mimi nilifight kule sijui. Akamwambia si ungeketi kwa mamako zikakujia kama zako. Wewe toka kwenye vita, kila ulokipata huko kilete ncha vita. Afala jalasa fi baiti abihi, asingekaa nyumbani kwa babake mpaka pesa zikamjia. Akapanda mimbari, Mtume akawa mkali, akasema atakayekula shilingi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupambana naye. Sasa wewe wafanya umewekwa kusimamia pesa za ngulaiye umma, ndio pesa za umma. Wewe ndo treasurer, ndio angula treasurer huyu, au wewe sijui ndo mwenye huyo mwingine angulaiye ule mwenye kufanya straw, mambo ya straw, storekeeper ule angulaiye procure midomo itakuita procurement. Wewe wilbaro shilingi 400 umeongeza na zero moja, imekuwa ngapi? 4,000. Sijui mwiko 200 umeongeza na zero moja. Wewe una tena mwenyewe tena bukhair wa 50 fi karat. Ah, mimi sikuongeza chochote, naongeza zero tu. Zero ina namba kabla haina? Zero bila namba si kitu. Hela toa ile namba tia zero. Zero ikiwa haina namba ongeza hata 100. Mtu amekupa zero 100 ndo amekupa nini? Lakini mtu akasema mimi huyu nimempa moja, wewe ukasema hiyo moja baada yake mimi nimeongeza zero 10. We hadi raha hapo. Wajua jamanini, Waislamu sisi hujipumbaza tukailia haki za watu kwa zero. Mimi naongeza zero zero tu. Akhi, hatari hizi. Sasa tumejua huyu amekula, huyu amekula, taka kurudi kwa Mungu. Sasa zile pesa asili alizipata alizitukua kwa nani? Kwa serikali. Ndiyo sio? Hakuzitukua kwa umma. Pesa za umma, lakini zilikuwa kwa nani? Sasa mregeshe serikali. Wewe utakuwa umempokonya fisi chakula, umempekea simba. Hufai kuziregesha kwa serikali. Ukiziregesha kwa serikali jukumu lako, kwa sababu bado wako hoko kama wewe. Hizi pesa za nani? Ziko kwa serikali, lakini pesa za serikali za umma. Kwani serikali ni nani? Si ni sisi? Kiuhalisia, ingawa watu hunena tu, lakini kiuhalisia kawaida ya nchi, wale wananchi ndio serikali wenyewe. Wasikwambiaje people power, si ndio? Ule Amerika walieta msemo ule, Obama alisemaje? Kuna msemo Obama aliweta mzuri wa kuhusu watu ndio serikali kila kitu. Mmesahau kwa Kizungu, angeenda kwa Kiswahili ngelihifadhi. Alhasili, wewe ulikuwa kwenye serikali ukakuta pesa za watu ukazitukua, ukazifuja, ukazifanyia barnamiji. Sasa umetubia, umekuwa mtu mwema na wewe atakutoa madarasa mashallah, lakini una haki za watu. Sasa hizi pesa mimi nazichukua kwa serikali nitawaregeshea. Wende kwa serikali, serikali mimi nilikuweko pale ni hizi milioni 40 nilikula kwa serikali. Hey. Dhima haitotoka kwenye shingo yako wewe. Yani kama kumwita mwizi, ndo shika hizi pesa ndakazigawanyie, yeye ametoka ndo kujepa. Hizi wewe sasa zengea mambo ya kicommunity yanayohitajika. Nenda mahala hospitali, bwana muna shida nini hapa? Tuna shida madawa. Itolewe hata waone wewe, lakini Mungu ajua hizi si zako, ni deni wadaiwa na watu, uzipeleke lakini pia ujue ile hospitali kwamba haiuzii watu, yasaidia.
Kuna taa zitakuwekwa za njiani, waekee. Kuna visima, kuna maji wahitajia mahala, wapelekee. Na moja ni sisi tuletee maji ya mfereji, na sisi ngatu tumechoka kuoga na maji ya kisima. Fanya mambo ya, yani zile pesa hakikisha zitarudi kwenye community, kwa umma. Tena si kwa kufanya, sio kuna sema kuna harusi mimi nitapeleka pilau. Hakuna hiyo. Peka katika jambo li maslahi ya watu, usipeke katika jambo ambalo kwamba litanufaika watu maalumu, haitakiwi. Kuna wagonjwa wataenda kutibiwa India, wasafirishe, walipie. Ha?
Kama zile
Si, ha? Ni haki yao, zitumie zote ziishe. Wetumie ziishe, lakini katika maslahi. Kuna siweji zimeziba, tengeneza. Ingawa sasa wewe ukitengeneza na kule kuna budget imetoka, jamaa watafanya nini? Watairamba. Usitengeze vitu zidogo kwenye budget. Angalia kama wale wagonjwa wamelazwa, yahitaji ya kulipwa. Wale hakuna wagonjwa tu kwenye budget. Iko kwenye budget kutoa wagonjwa? Hiyo ndio nzuri hiyo. Wewe nenda mgonjwa bwana, bili yake nileteani mimi. Mgonjwa bili yake nileteani mimi. Mgonjwa bili yake nileteani. Lakini hatuseme mimi nitatengeza taa barabarani zimeharibika, zishatiwa kwenye budget. Jamaa hawatonena, hii sasa kwenye budget isha tuliweka kwenye budget ishatengenezwa. Naam.
Hospitali
Vipi?
hospitali wagonjwa bure,
Ikiwa hospitali utibu wagonjwa bure?
ujenge na ile ile pesa yake.
Ili tibu watu bure, itatibu miaka miwili tu. Baadaye itaanza kulipisha kwamba za vitabu. Lakini ukiwa utafanya mbora,
Ujenge fanya uchaji wake ile cost usongeze faida ile iliyotumika ile
hata kama utajenga hospitali ujenge na wakfu wa hii hospitali, sawa. Muhimu ni kitu kitaweza kusaidia umma. Naam.
hospitali sindano ni shilingi 50, akipigwa sindano mgonjwa mtajie ile 50 ongeze kitu
Naam. Kuna madaktari wataka kutibiwa,
sika kitibu utakuwa mbali na
sawa. Almuhimu wewe angalia ni kitu gani waona hichi kitakwenda kwa umma bila ya matatizo yoyote. Tumefahamu hapa vizuri ha? Kwa hiyo dhambi, kuna dhambi haifungamani na mtu, hii ni nyepesi. Dhambi ikifungamana na mtu ina uzito sana. Fastaghfiruni, niombeni mimi msamaha, aghfir lakum, mimi nitasitiri dhambi zenu na nitazifuta athari yake, wala haitaonekana. Katika baadhi ya riwaya Shetani alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajua huyu Ibilisi si kwa akataa kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, alimwambia kwenye Qur'ani, fabi'izzatika la aghwiyannahum, na apa kwa utukufu wako. Yakubali Mwenyezi Mungu ni mtukufu, basi tu yeye na binadamu hawasikizani. Basi tu ule mmoja aliuliza Ibilisi mke wake ni aina gani? Kamwambia, hey, mimi Ibilisi simtaji yeye na haniachi, nimeingilia na mke wake nitafutilia balaa wewe. Taziweza hizo balaa za Ibilisi? Sasa unauliza mimi mke wa Ibilisi? Mimi simtaji yeye na anipeleka vopute, anipeleka vombio, mimi mwenyewe nashangaa. Ibilisi akhi, subhanallah. Mungu amemjalia hamtupendi sisi, hatupendi. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuamrisha katika Qur'ani, inna shaytana lakum fattakhidhuhu. Lakini sisi ajabu, meadui yako ndugu yako shetani, unazita naye. Yule mmoja alikwenda Maka, jamaa akamwambia twende tukatupe mawe kupiga shetani, akanena mimi sina zita naye. Ukampiga nini? Nenda ninyi. Mimi sina zita piga shetani bure, toke hapa jua kali ili ndo kumpiga shetani, amenifanya nini mimi? Basi yule bwana usiku akalala. Alipolala akamwota Ibilisi amemwilia usingizini. Huko mimi na waita Ibilisi. Ibilisi akaja, bwana asante sana bwana. Katika watu wana insaf sijaona kama wewe. Kwa nini? Watu ya bwana balaa huja kanipiga mimi, sijafanya lolote, sijawakosea, sijawaamrisha hata mabaya mimi. Basi tu akaja akanipiga. Lakini mimi katika watu nimeona kweli hafanyi jambo, hana chuki na mtu, hana vita na mtu, ni wewe. Sasa mimi nataka nikupe zawadi. Zawadi gani? Asema mimi nitaka unipande hapa maungoni, Nenda nikakuoneshe nyumba yako peponi. Takutukua mpaka peponi. Hela wewe kuna shetani kuingia peponi. Lakini huyu mtu kwamba yeye alisema mimi na Ibilisi hatuna zita, nchama kimoja, akapanda maungoni mpaka walipofika mahala akaona majumba mazuri, akamwambia sasa hivi nitakuonesha nyumba yako. Ule bwana akaingia kwenye nyumba nzuri, kuna zakula tele, naweza kula kula, kala. Ule bwana akala akala. Sasa choo kimemshika huko peponi, yeye aona choo kimefanya nini? Choo kimemshika na wewe tena amekula matunda sampuli sampuli, usikia kuharisha. Akamwambia rafiki yangu, mimi nimeshikwa na choo. Ah, huku peponi huyu juu kuna mambo ya kunya. Lakini sasa kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, mimi nitakinga mikono, wewe kunya hapa mikononi. Ule bwana akajiachia. Kor, kumbe uko kwenye pale uko Mina kwenye matenti kwenye hiramu, meacha kitu cha kisawasawa. Akiinuka asubuhi godoro lote melieneza mavi. Akiinuka laanatullah alionekana enda kutafuta matofali. Huyu hafai kupigwa na mawe madogo, ndio kumpiga matofali. Hana heshima, hana adabu. Unani mmenifanya mimi ninye kitandani. Wewe nenda kampiga, sema mimi sina vita naye. Ha? Amerudi amekuwa humlani. Metoka na mawe mato amemtoka. Mimi naenda kumaliza leo. Sasa huyu shetani alimwambia Mwenyezi Mungu, wa izzatika ya Rabb, na hapa kwa utukufu wako, la abrahu aghwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim, mimi sitochoka kuwapoteza maadamu roho zao ziko milini, maadamu wako hai, mimi sitoacha kuwapoteza. Angalia bidii hiyo. Ya akhi, wewe usione shetani amechoka na wewe ukaona mimi alhamdulillah mimi niko sawa, siku hizi mashallah shetani amenikimbia. Shetani hamkimbii. Shetani wewe utaanza kupiga, utaanza uanze ile Allahu Akbar, shetani hakuachi, hakuachi. Siku ukiswali ukijiona wewe shetani hakukushawishi, hiyo swala yako itia wasiwasi. Yaani shetani hakuate tu swali vivi. Wewe binadamu aina gani? Basi huna akili wewe. Shetani hakuati, ukifunga hakuati. Hata ukisoma Qur'ani, wewe utasoma Qur'ani mara utasikia kiji message au wewe mwenyewe atakujia, bwana ila angalia pengine kuna message muhimu. Wewe fanya matezo na shetani, hatari. Sikiza asemaje? La abrahu, siondoki mimi, sitotoka maishani mwangu. Aghwi ibadaka, kazi yangu ni kuwapoteza wao, maadama arwahuhum fi ajsadihim, maadamu roho zao ziko kwenye viwiliwili. Lakini angalieni jamani, na sisi tu tuna Mungu mzuri, tuna Mungu tamu, tuna Mungu mwenye sikitiko. Asemaje? Faqala Rabb tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu naye akasema, wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, wa jalali, na utisho wangu, wa irtifai fi makani, na kuangatika cheo changu, la azalu aghfira lahum, na mimi sitoacha kuwasamehe, mastaghfaruni, madamu wao naambia ya Rabb tusamehe. Mungu hachoki kusamehe. Wewe kila saa ukimwambia Mungu nisamehe, hakwambii salala yana nimekusamehe. Kila ukimtaka msamaha yeye ukwambiaje? Nimekusamehe. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, tuba man wujida fi sahifatihi istighfaran kathira, furaha ni yule ambaye kwamba atapatikana katika kitabu chake kuna istighfari nyingi. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni la astaghfiru, mimi naomba naleta istighfari kula yaumin mi'at mara, kila siku mara 100, na yeye hana dhambi. Siku moja, hichi kisa nilikitoa kitambo, lakini hata tukikumbushe tena. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, mwanachuoni wakati wake, mwanachuoni mkubwa sana, alikuwa amealikwa kwenye kijiji, tuseme kama hapa na Mariakani, tuseme hivyo. Zamani hakuna magari, mwenyewe ametoka kwa miguu endao Mariakani. Akafika Mazeras magharibi, akasema afadhali nswali hapa, nitapumzika hapa, mambo kutembea usiku nikaliwe na simba bure, talala hapa mpaka asubuhi, nitakwenda na safari yangu. Akaingia msikitini, akaswali magharibi, akaketi pale msikitini. Pale nje ya msikiti kuna bakery, mtu kazi yake kutengeza mikate ini. Akaswali, akimaliza akangojea Isha. Baada ya Isha akasema talala hapa msikitini, upepo mzuri hapa, talala msikitini, akhi, msikiti wa Mungu.
Jamaa baada ya kuswali wataka kufunga msikiti, mwenye kufunga msikiti amemjia bosi, nataka kufunga msikiti. Ah, mimi mgeni sina mala. Nyinyi ndio wenye kuja pasaa msikitini. Imam Ahmad bin Hanbal huyo imamu wakati wake, wow, mimi mgeni hapa. Ndo lugha zenu hizo, twazijua, twaijua hiyo. Ah, mi bwana Ahmad bin, mmeonana nao wengi Ahmad bin Hanbal, si wa kwanza wewe. Sasa bwana tafadhali. Ah, ule bwana ameanza kumshika. Sasa yule mwenye kutengeza mkate kule aona ile msikitini ile sinema namna ifanyavyo nini, ile picha endeleavyo, ule ukurutana na ile bwana, basi niache, usiwe na haja, toka bwana, nataka kufunga misikiti, nataka kulala msikitini, mtuenezee mate hapa, mtuibie ibie vitu, mtuharibie. Ah, katafute mahala ulale. Ah, akamsukuma ule bwana. Imam Ahmad bin Hanbal hajui ende wapi, akakaa pale ndani ya msikiti tu miskini. Sasa yule mwenye beker akatoka akaja pale mwenyewe akandaunga usiku, kisha ndo huyo achoma karibu alfajiri, huyo achoma ile mikate apate kuzanya. Bas akaja mpaka pale, boss, kuna nini? Anasema mimi ni mgeni, nimekuja sijui mtu hapa, nilikuwa nataka nilale, nilikuwa naenda mji fulani, lakini huyu bwana haniamini, sijui nini. Ule bwana akamwambia, angalia, mimi usiku nafanya, nina kazi usiku mzima, asubuhi hulala na mahala pangu pale, tukubaliane, wewe ulale usiku, asubuhi unipishe mwenyewe, mimi nitakuatia ulale, lakini asubuhi utaniatia mwenyewe, sio kisha asubuhi unaambia na kidogo. Ah, ni hapo hapo, ni sehemu ya mtu mmoja tu. Imam Ahmad bin Hanbal yule hajui kama yule ni Ahmad bin Hanbal, amwambia bwana sawa, ruhusa. Akamuonesha, lakini hakulaliki. Wewe yuwa mahala pa kuchoma mikate, joto lake hauwezekana. Imam Ahmad. Sasa Imam Ahmad humsikia yule bwana kila kikanda unga, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah, uleta istighfari kila kikanda unga mpaka asubuhi, mpaka akichoma ya hukanda, yani kazi yake yoyote akiifanya huleta nini? Istighfari. Bas baada ya swala alfajiri Imam Ahmad bin Hanbal akaja akamwaga yule bwana, akamwambia subiri nikupe mkate, akampa. Imam Ahmad bin Hanbal sasa akamwambia, bwana samahani, mimi nina swala nataka nikuulize. Wewe hii ni istighfari na mmekusikia usiku mzima uleta istighfari. Je, umewahi kuona athari yake? Yani athari ya kuleta istighfari kwa wingi umeiona? Akasema mimi hii ni istighfari, sina jambo niombalo ila Mwenyezi Mungu hunifanya nini? Hunipa, ila jambo moja ndio huleta sana istighfari, si alipata. Akamwambia jambo gani? Natamani nionane na Ahmad bin Hanbal. Akamwambia wewe hizo istighfari zako ndio umenifanya mimi kafukuzwa msikitini. Mimi ndo Ahmad bin Hanbal. Ah, istighfari zako wewe usema Mungu hajakujibu, Ahmad bin Hanbal ameletwa mpaka kwako, mefukuzwa. Mimi sijaliwa kufukuzwa msikitini. Hana adabu ule mshenzi. Mwate. Hana makosa, ni hizo istighfari zako wewe ndo zimenileta mimi nikatolewa msikitini. Yeye ahisi kwamba zile istighfari dua yake bado haijafanya nini? Haijajibiwa. Kumbe ile dua ndio iliyomfanya alimamu Ahmad bin Hanbal imamu mzima afukuzwe msikitini kwa ajili ya Mungu atakamkutamanisha na ule mwenye mikate. Subhanallah. Angalia, angalia raha istighfari. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa qul istaghfiru innahu kana yursili samaa alaykum wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum istighfar. Alikuja mtu kwa Imam Shafi akamwambia, Imam Shafi, mimi sina watoto. Akamwambia lete istighfar. Akaenda zake. Akaja mwingine akamwambia, mimi bwana sina pesa, maskini, sina kazi, sina chochote. Akamwambia lete istighfar. Wale wanafunzi akashangaa, matatizo tofauti. Jawabu. Mwingine akamwambia, bwana sisi kwetu hakuna mvua. Akamwambia leteni istighfar. Wale akamuuliza, ya Imam, watu wamekuja na shida tofauti tofauti, wewe hapa jawabu moja. Akamwambia nyinyi Qur'ani hamuisomi? Mungu amesema astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mkileta istighfar yursili samaa, hamuna mvua itakuja. Wayumdidkum bi amwal, atawapa mali. Asokuwa na kazi tapata kazi, asokuwa na pesa tapata pesa, mwenye madeni talipa deni. Wayumdidkum bi amwal wa banina, na vijana. Asokuwa na mwana, asokuwa na mke. Mimi naweza kukwambia ukiamini ukaleta istighfari kila siku 3000 kwa muda siku 40 kwa jambo lolote, lakini usijaribu Fanya nini? Amini. Usimjaribu Mungu, muamini Mungu. Istighfari kila siku 3000 kwa muda siku 40. Subo. Takwenda Maka, takwenda Umra, wataka basi na wewe kuwa mambo mazuri, sio nitakuwa mbunge. Yaani wewe leta istighfari kwa ajili ya ubunge, huna akili we. Omba mambo makubwa. Mungu akuinulie hatua uende Maka, Mungu akujalie utukie maasi, Mungu akujalie upende mema, Mungu akujalie upate radhi zake, Mungu akujalie umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man akthara min alistighfari, anayeleta istighfari kwa wingi, jaala Allahu azza wa jalla lahu min kulli hammin faraja. Kila jambo ukiwa na hamu Mungu kufariji. Kukufariji haimaanishi kwamba mimi nina hamu, ile hamu Mungu kuondolea ya kutokuwa tena na hamu nalo lile. Faraji kwa Mwenyezi Mungu si lazima upate lile utakalo. Ni kwa lile lilikuwa kutoa dhiki, Mungu akakujalia sasa ukaliona halina maana. Angalia maswahaba walikuwa hamu yao ni dunia, lakini waliposhikamana na Mtume walimwambiaje Mtume swalla sallam? Azifat bi dunya fastawa indi dhahabuha wa madaruha, mimi dunia mmeshaipa maungo, dhahabu na jiwe kwangu imekuwa sawa sawa. Yaani mimi hakuna tena duniani nakiona kuna kitu kina kima zaidi ya radhi za nani? Allah. Hina ndo raha. Haimaanishi kwamba wewe hutothamini pesa, lakini hutotawaliwa na pesa. Wajua pesa, dunia na wewe muumini ni mfano wa meli na bahari. Meli na bahari. Ile meli kuwa kwenye maji si tatizo. Tatizo ni yale maji kuwa kwenye nini? Hapo kutakalika. Lakini ile meli ikiwa kwenye maji haina tatizo. Na wewe kuwa kwenye dunia si tatizo. Tatizo ni dunia iwe ndani yako wewe. Sijui umenifahamu hapa? Mimi na wewe kuwa duniani sio tatizo. Tatizo tuitukue dunia tuitie. Na ndio ukaona wale waja wema alikiomba akimwambia Allahumma ja'ali dunya fi aidina, e Mola ijalie dunia iwe mikononi, wala taj'alha fi qulubina, usijalie dunia ingie ndani ya, kwa sababu dunia ikiingia ndani ya moyo ni kama maji yakiingia ndani ya meli. Watarajia ile meli ifanye nini? Basi na wewe utazama tu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama mathalul hayati dunya kamain. Unaona? Mfano wa maisha ya ulimwenguni kama maji. Maji yakizidi huangamiza, maji yakipungua haya. Lakini maji yakiwa kwenye level itakiwavyo hukuza miti vizuri. Mvua ikipungua chaka, mvua ikija nyingi mafuriko. Ona? Sasa dunia Mungu amepiga mfano, innama mathalul hayati dunya kama in, kama maji kivipi? Maji yakiwa mengi hatari, maji yakipungua balaa. Angalieni Los Angeles, angalieni Los Angeles. Los Angeles wale walikuwa wamepanga sherehe mara hii ya Hollywood. Ule mwanamke kabla ya sherehe, kulikuwa kuna sherehe moja imefanyika. Kuna watu karibia 13 waliofaulu. Walipotoa speech, kila mmoja alikuja akatoa speech, alisema nashukuru walimu zangu. Watatu akasema nashukuru mama zao. Kila mmoja ashukuru mama zao. Mmoja akawauliza, jamanini, hakuna kushukuru Mungu? Akainuka mwanamke mmoja akiitwa Kindi, sijui Kindi, ha? Niki, sijui Niki namna hiyo. Mwanamke asema Mungu hana university? Mungu amefanya nini hapo? Ashukuriwe kama nani eh? Aya nena yale. Siku ya pili Mungu amwambia, hey, kama nani mimi? Ngoja nikuoneshe. Siku ya pili. Na cha ajabu jamanini, we Mungu jamanini, Mungu ni mkubwa. Cha ajabu, Januari haijajaliwa Los Angeles kutonyesha mvua. Hii ndio mara ya kwanza. Mungu ataka kuleta bati. Alafu kawaida siku zote kimbunga huwa ni cha upepo.
Mara hii Mungu alileta kile kimbunga alokitaja ndani ya Qur'ani. Kimbunga fihi narun. Nasemaje ile aya? Fahtarakat nyuma. Ha? Ha? Siksiki. Ehe. Ehe. Tunfiqunahum walastum biakhidhihim illa an tughmidhu. Ehe, kisha asemaje ile aya? Ha? Jannati min nakhil la fa asabathu isarun fihi narun. Unaona Mungu asemaje? Asabatha isarun fihi, isar ni kile kimbunga, fihi narun, kuna kimbunga hakijawahi kutokea siku nyingi, kimbunga ndani kina moto. Subhanallah, fahtarakat, ikachoma. Mwanzo zikachoma zile hoteli za wale best Hollywood wote, kila mmoja, manake ni kitu unbelievable, hawezi kuamini. Gaza vita miezi 18, Los Angeles siku 10, hata hazijafika 18. Hasara iliyopatikana Los Angeles imeshinda ya Gaza kwa mara 10. Wajua ile Los Angeles kiuchumi, lao ingekuwa iko kipeke yake, ungekuwa ndo mji wa 5 katika ulimwengu kwa kuleta uchumi ndani ya Amerika. Ni mji wategemewa sana kiuchumi, na ni mji yani umetengenezwa kila aina facilities ziko pale, lakini Mungu ni Mungu. Yani hakuna ma-expert wa kuzima moto ulimwenguni ila utawapata wako Los Angeles. Yani zile facility za maendeleo yote, kuna watu wamejenga. Angalia, Waarabu wana msemo mmoja wasema, inda limtihani yukramu almar'u au yuhan. Kukija mtihani ndo tutajua wale walikuwa wakisoma kina nani au yani siku zote kuna watu wakijidai, sisi hujenga majumba, majumba yenyewe ni fireproof, sijui nini, fireproof. Mungu akataka kuambia hakuna nyinyi hizo fireproof, labda nzibiriti za kuwasha sigara, moto wangu hauna fireproof. Yahi, watu wamekimbia, huwata magari ya Ciprobox, magari, nyumba baba, nyumba baba, ukitajua thamani yake, nyumba milioni 80, nyumba milioni 150, ndio nyumba zilongua na joto, moto huwaka kuli, huwaka kuli, kila ukizimwa wewe na moto ukitiwa mai huwaka. Subhanallah, subhanallah. Pale marubani hupeleka ndege, utafikiri hupeleka baskili, hutokwa na jasho. Subhanallah. Ya akhi, wallahi ule moto wa Los Angeles ukiangalia utajua nguvu ya Mungu iko namna gani. Na Mungu alisema katika Qurani, hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, mpaka ile ardhi ilipotukua lile pambo lake ikajipamba, manake walikuwa ule mji wameutengeza, hakuna mji waweza kufanana na ule. Wazayanat, na ukajipamba ile ardhi. Wa dhanna ahluha, wakadhani wale walotengeza walojenga, annahum qadiruna, si tushaiweza hapa, lije lolote, hakuna disaster itatusumbua. Manake zile nyumba walikuwa wameziweka juu kwa juu, hata lao ikaja tsunami haziwezi. Mungu akamwambia mimi sileti tsunami, mutaliona hili bati. Na Mungu akileta bati halina mtakaso. Mwanzo katukua zile zile nyumba zile ufuo wa bahari zote, dakika moja. Subhanallah. Hey jamani, ni Los Angeles ya akhi. Mtu tena atakuwa na kiburi zaidi ya pale? Hey, nchi kama ile ilikuwa na maendeleo, nchi ilikuwa sijui na nini. Hey, nchi kama hizi za Kenya zo kutoa koromo mbele ya Mwenyezi Mungu. Waje tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu utisha.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa jamanini. Subhanallah. Hey, angalia ule moto namna, la ilaha illa Allah. Na huu moto wa dunia, hao moto wa akhira ungekuwa hii? Subhanallah. Moto paka yeo hawayaweza kuumudu, paka yeo. Kila umuonao mtu kwambia mimi nina miaka 70 sijui sasa nitafanya nini, sijui nifanye nini, nifanye nini. Huyu ule asokuwa na akili Trump amekuwa unena walifanya kusudi. Wallahi atakapewa kusudi mtu awashe moto na mle hawezi. Wale wachambuzi kuambia hata sehemu kulopigwa bomu hakuwaki vile. Hata sehemu kulopigwa bomu hakuwaki namna ile. Hakuna, asema hakuna bomu laweza kuwasha namna ile. Hakuna. We. Jamani, ni Mungu ni mkubwa. Kisha wewe uone wazungu nini? Mungu ndo kila kitu. Mzungu? Sawa wewe mzungu hapo? Wamekuwa hawayui, wamwapishe Trump hawayui anga. Sasa yule Trump akili iliyoko ataurudisha vipi ule mji? Lakini mimi najua hata washika wazuka wetu hawa Waarabu hata wakamua, msishangae nyinyi mkiona hija imeongezwa tax kwa ajili ya kwenda kusaidia kule, msishangae. Na huyu kiongozi tuliokuwa naye hapa Saudia, msishangae nyinyi mkasikia hija imepanda. Ni kwa nini? Kwa ajili ya Los Angeles. Inshallah Mungu asiwatie fikra hizo, lakini aweza kama hasa Trump. Na yeye alitisha akasema, mimi nikiapishwa bara la Kiarabu litawaka moto. Mungu amwambia mimi nakuashia kwako mwanzo, wewe zima huko. Wewe badala kushughulika namna gani utawasha moto huko, shughulika namna gani utazima moto kwako. Fire zile huko Amerika zote zimepelekwa huko, na bado wametumia ndege za kuzima, wametumia ndege Boeing za hizi za kusafirisha abiria zimetolewa siti imekuwa, na bado joshi moto huwaka kweli kweli. Na Mungu pia nsahali, ule mji una milima milima, ule mji ungekuwa tambarare hivi kama Mombasa, ungekuwa sahau sahau. Ule moto ni mwingi, nyasi mbichi lakini za waka utafikiri zimetiwa patroli. Yote Mungu ataka kutuonesha kwamba Mwenyezi Mungu mtu asimuingilie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mungu atupe adabu, tuwe na adabu na yeye. Kwa hiyo ni muhimu tukithirishe istighfari, haswa wakati wa sasa. Hakuna, angalia, nimalizie neno langu hili. Hakuteremki balaa yoyote ardhini ila kwa ajili ya dhambi. Ukiona balaa, janga, tatizo lolote, ujua kuna dhambi imefanyika, na hakuna inaoondosha balaa ila toba. Basi basi, si mipangilio, si Red Cross, si red, si nini Green Cross, si White Cross, li inaoondosha majanga ni toba. Basi tukurudi kwa Mwenyezi Mungu, tufanyeni urafiki na Mola wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna swala